Matokeo ya Paris hayakuturidhisha sana kwa sababu hatukupata medali, lakini mimi nataka kuwapongeza sana wachezaji wetu wote saba ambao wametuwakilisha kwenye judo, kwenye kuogelea na kwenye riadha. Hatukupata medali lakini wametuwakilisha. Lakini kitu kimoja ningependa kuambia Watanzania, kushiriki Olympic unakwenda kwa kufuzu, kwa qualifying. Kwa hiyo hawa wachezaji wetu waliokwenda ni kwamba walishiriki mashindano mengine ambayo yalihusisha Watanzania wengi zaidi, hawa wakafuzu. Iko michezo mingine, kwa mfano ndondi, tulikuwa na watu pia ambao walitafuta kufuzu lakini hawakufanikiwa. Kwa hiyo kuna watu wanasema mnaokota tu watu wale wale kila siku. Hapana, watu wengi huwa wanapewa nafasi lakini wanashindwa kufuzu. Lakini mimi naweza kuwaelewa Watanzania, kweli inakera kwamba Olympic imepita hatukupata medali. Mimi nataka kuwaomba radhi wa Tanzania, tumekosa medali lakini tunakwenda kujipanga mwakani, twende tufanye vizuri zaidi kwenye madola na kwenye Olimpiki ijayo. Lakini kingine kikubwa na muhimu nimepaliwa. Lakini kingine kikubwa na muhimu ni kwamba sisi kama serikali tumeanza kuchukua hatua. Hivi ninavyozungumza tumeanza kutengeneza kituo chetu cha michezo cha Babati. Kituo hiki pamoja na michezo mingine kitafanya kazi kubwa sana ya kuandaa wanariadha wetu. Tunawaandalia Babati kwa sababu lile eneo la Babati lina altitude ya juu, uwanda wa juu ambao wachezaji wetu unawasaidia kujiandaa vizuri kushiriki mashindano ya kimataifa ambako pia wanakwenda kwenye maeneo yenye uwanda wa juu. Kwa hiyo kituo hiki kitatusaidia sana. Zungumza ndefu ni ipi? Kwa sababu utaratibu ni kwamba
Kwamba kurasimu kwamba utaratibu ni mrefu sana, mtu anaweza kutumia miezi 2 mpaka 3 kupata kibali, lakini wengine kama South Africa wanaweza kutumia wiki moja tu akapata kibali na akaanzisha mradi wake.
Sasa vibali vinatolewa na TFF na mimi nisingependa kuzungumzia majukumu ya TFF. Lakini ninachojua mimi mlolongo si mrefu. Labda mkiwauliza TFF kwa matukio ambayo wachezaji wamechelewa kupata vibali wanaweza kuambia sababu ni nini. Lakini utaratibu upo wa kawaida ambao upo na kwenye nchi zingine. Mtu anakuja, mchezaji anakuja anapewa kibali na sisi tunawapatia barua za kwenda kupata vibali vya kazi, wanapata vibali vya kazi, wanaendelea wanafanya kazi kwenye timu zao. Na tumeweka utaratibu huu ili kusiwe na uholela, kwa sababu ndugu yangu, mwisho wa siku pia lazima tulinde wachezaji wetu wa ndani. Tukiacha tu bila kuwepo utaratibu na kila kitu, tunaweza tukajikuta kuna siku timu zetu wachezaji 100% ni wageni na vijana wetu wakashindwa kucheza. Kwa hiyo tunalifanya hili kwa kuangalia pande zote mbili, lakini siamini kama kuna utaratibu wa kibali cha mchezaji kinachukua miezi 4. Lazima kutakuwa kuna sababu nyingine. Japo mimi si mtoaji wa kibali, sisi hatutoe kibali, kibali wanatoa TFF.
Umezungumza timu nne ambazo zinaenda kuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye mashindano kimataifa msimu ujao. Nini comment yako kwa jinsi ambavyo wanahitaji timu hizi?
Mimi kwanza nawatakia kila la heri timu zote zinazokwenda kwenye mashindano. Naamini watakwenda kufanya vizuri. Naomba mabenchi ya ufundi, wamiliki wa hizo timu waziandae timu zao vizuri, kwa sababu ni muhimu zikawa vizuri, zinakwenda kupambana na timu ambazo pia zimefanya vizuri kwenye nchi zao. Kwa hiyo ni muhimu sana. Mimi nawatakia kila la heri na naamini watafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia ubora wa timu zetu mwaka huu na ubora wa timu zetu msimu uliopita, ubora wa mwaka huu ni mzuri zaidi, ni mkubwa zaidi. Mimi ninachotaka kusema wao wachukue changamoto wanazozipata kutoka kwa wachezaji wageni na kuzifanyia kazi, ziwafanye kuwa bora zaidi. Hilo ndio muhimu, kwa sababu duniani kote hakuna ligi ambayo timu zinacheza na wachezaji wazawa peke yake. Hata hizo nchi ambazo tunazisifu zimeendelea sana zina wachezaji ambao zimechanganya wazawa na wageni. Kwa na sisi hatuwezi kuwa kisiwani, lazima tutakuwa na wageni. Mimi ninachowaomba wachezaji wetu wa ndani wajifunze yale ambayo wachezaji wageni wanakuja nayo, na ndicho wanafanya duniani kote, ili na sisi tuwe na wachezaji wenye ubora huo. Nimetoka kusema hapa, nimeulizwa wachezaji gani wamenivutia. Mimi kwangu kanivutia sana Boka, yule mchezaji wa Yanga, yule ambaye anapiga beki, mara amepanda kiungo, mara amekwenda kupiga cross, mara nini. That kind of spirit. Unajua mimi ni mchezaji pia. Wakati mwingine spirit ya wachezaji ni kitu muhimu sana. That kind of spirit is very important. Kwa mimi naomba wachezaji wetu wa ndani tuchukulie wachezaji wageni kama changamoto. Tusikasirike, tusione wamekuja kutunyang'anya kazi zetu. Cha msingi tuonyeshe juhudi uwanjani. Na mimi nafurahi kwamba katika timu zetu unakuta na wachezaji wazao wapo, kina Mzize wanacheza, kina Dickson Job unaona wanacheza, kina Mwamnyeto wanacheza, Faisal anacheza, wengi tu, wengi wanacheza. Yaani siwezi hata kuwamaliza, wako wengi wanacheza. Kwa hiyo wote wafanye hivyo, kila mmoja aoneshe uwezo wa hali ya juu. Sisi kwetu sisi tunaona pia ni faida, kwa sababu kunapokuwa na ushindani namna hii na wachezaji wanapata changamoto namna hii, tunapata uwanja mzuri wa kuchagua wachezaji wazuri wa kucheza kwenye timu yetu ya taifa. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akakimbia akasema tunaleta wachezaji wa nje tunaua timu ya taifa. Lakini kumbuka kwamba hawa wachezaji Wanakuja kuwapa changamoto wachezaji wetu wawe bora zaidi, ili tutakapotengeneza timu ya taifa iwe imara zaidi. Na tumeanza kuona tangu tumeanza timu zetu zimeanza kuongeza idadi ya wachezaji kutoka nje, tunaona matokeo, viwango vya wachezaji kina Mudathiri, unamwona Mudathiri anavyozungusha pale katikati. Hey, sasa tungeweza kumtengeneza Mudathiri kwa kiwango kile kama hajapata changamoto za kina Aucho, hajapata changamoto za kina nani sijui kutoka huko nje, kina Aziz Ki, kina nani. Amekutana na hizo changamoto, amekwenda nao na sasa anakwenda nao sambamba. Ndio hicho tunachokitaka.